Kawaida yetu huwa tunapeana kalima fupi, neno fupi katika mambo ambayo ni yenye kufungamana na dini yetu, na kalima yetu inalenga haswa katika mambo ya kiimani, mambo ya kiitikadi. Lakini kuna baadhi ya matukio na misimu inapotokea, basi tunalazimika kuzungumzia yale ambayo yenye kuhusika na wakati huo. Na bado tupo katika mwezi wa Muharram, bado tupo katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao tumesema una mambo mengi, mengine mazuri na mengine mabaya ambayo yanakuja kuvuruga na kuharibu Uislamu. Ikiwa jambo la kwanza tulisema ni kusherehekea mwaka mpya, tushalizungumza hilo, na jambo jingine tumezungumzia ni uzushi uliotengenezwa na maadui wa Uislamu Mashia katika kuadhimisha na kuhuzunika katika huu mwezi wa Muharram juu ya kifo cha sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam na mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam Al-Husayn. Na hili jambo ni jambo ambalo lililoanzishwa na Mashia na wamezungumzwa sana na wameelezwa sana, lakini sisi tukasema kuna haja ya Muislamu kufahamu uhalisia wa haya mambo ili asije akafitinika na hawa Mashia Ithna Asharia wakamdanganya, kwa sababu mwanadamu maumbile yake ni maumbile ya kushawishika. Mwanadamu maumbile yake maumbile ya kushawishika. Kwa hiyo ukimsikiliza mtu muovu, basi unaweza ukashawishika katika uovu. Ukimsikiliza mtu mwema, unaweza ukashawishika katika wema. Na ndio maana Muislamu atakiwa achague na aangalie mtu wa kumsikiliza katika mambo ya dini. Si kila mtu husikilizwa. Kuna wengine watakaochukua tahadhari kumsikiliza, usimpe sikio lako, anaweza akakupotosha akakutoa katika njia sahihi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa maana ya hadithi yake, duatun ala abwabi jahannam, kutakuwa na walinganizi ambao wanakaa katika milango ya moto, kazi yao ni kuwaita watu kuingiza motoni. Hum min hao, Mtume akawasifia sallallahu alayhi wa sallam, ni katika ngozi zetu, yatakallamuna bialsinatina, wanazungumza kwa lugha yetu. Man ajabahum qadhaf, wale ambao yule ambaye atakayewasikiliza basi yuko hatarini ya kutupwa motoni. Kwa hiyo Mashia Ithna Asharia wamewaekea Waislamu hili jambo kwa lengo la kuwavuruga na kuwafisidi katika dini yao, jambo la kuweka siku maalum ya kuhuzunika. Na tukasema kwamba jambo hili katika dini yetu halipo. Hatuna sisi siku ya kuhuzunika kwa sababu ya kifo cha fulani aliyekufa, kama wanavyofanya, haijalishi amekufa kwa njia gani, au amekufa kwa maradhi, au amekufa kwa kudhulumiwa, vyovyote vitakavyokuwa. Hatuna utaratibu wa kuweka siku kwamba leo ndio siku ya kuhuzunika, kukumbuka kifo cha fulani. Sisi katika dini yetu vitu hivyo hatuna, bali tunamkumbuka aliyokufa kwa kumwombea rehma, kwa kumwombea msamaha na kuzidi kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika kalima iliyopita tulifika katika kipengele cha kwamba Al-Hasan kaka yake Al-Hussein alijiuzulu katika utawala, akamwachia Muawiya. Sasa wakati Al-Hasan alipojiuzulu utawala akamwachia Muawiya, pakatokea watu huko Taif, Iraq, pakatokea watu wakajitoa, wakajiorganize, wakajiunganisha vizuri na wakaandika barua kumwandikia Hussein, kamwambia, bwana we, kaka yako kaacha uongozi, lakini sisi hatuko radhi na hilo. Sisi tunachojua uongozi ni haki yenu.
Uongozi ni haki yako wewe. Sasa inakuwaje kwamba kaka yako ameacha uongozi, lakini baadaye hapo, kwa sababu kaka yake alifariki mata, baada ya hapo wale watu wa Taif wakajikusanya, wakadai kwamba wao ni wafuasi na ni watetezi wa kuwatetea watu wa nyumba ya Mtume, wa kuwatetea ya kumtetea Husaini kwamba uongozi ni haki yako. Wakamwandikia barua, kisha wakamwahidi kwamba watamtetea na watamsaidia na watalisimamia hili jambo mpaka watahakikisha yeye ndo atakuwa ni kiongozi wa Waislamu badala ya Muawiya. Lakini hawakuwa hivyo, hawakuwa kama walivyoonyesha uhalisia. Mara nyingi haya mambo ya kisiasa mnatakiwa watu muwe makini nayo sana. Mfano kama sasa hivi katika nchi kuna vuguvugu kubwa la hawa vyama vya kisiasa hivi, kuna wamejitokeza watu wenye kudai kwamba eti wao ndio wanajua haswa namna ya kuwatengeneza nyinyi wa Tanzania, wao ndo wana mbinu na wana uwezo wa kuwapa haki zenu na mkaishi vizuri kuliko wale ambao wako madarakani. Ni siasa tu, wala usidanganyike wala usibabaike. Najisi ni najisi tu, haijalishi ni mkojo ama ni kinyesi. Demokrasi kufuru wa shirki, haijalishi ataisimamia nani, na hamwezi mkapata haki na usawa kwa kuangalia mambo ya demokrasi. Demokrasi haina haki wala haina usawa, na ndio maana watu utakuta vita ni vingi, mauaji ni mengi, kila sehemu unakuta watu wanauana tu. Ukienda huko nchi za nje, ukiangalia kama ni Russia, Ukraine, wapi, kila sehemu watu wanakufa tu, na hizo demokrasia zipo. Kwa hiyo hiyo sio njia salama ya kujipatia amani. Kwa hiyo hawa mabwana wakasimama wakamwambia Husaini, bwana wewe njoo, sisi tutakusaidia, ushindi ni wako na utawala ni wako. Kama juzi juzi hapa ilitokea vurugu hapa, nchi ikachafuka, miundombinu ikaharibiwa, sehemu fulani zikachomwa. Walifanya vile wakiwaonyesha watu wengine kwamba sisi tutawasaidia nyinyi kuingia madarakani. Sasa mambo kama haya wakati mwingine yanazaa matatizo tena makubwa. Kwa hiyo wale mabwana wakamwandikia Al-Hussein radhiallahu anhu, bwana wewe njoo, sisi tutakutetea, tutakuwa na wewe, tutakusaidia na tutasimama na wewe. Lakini hawakuwa hivyo, bali Al-Hussein alichokifanya kwanza, akampeleka mtoto wa ammi yake, akampeleka mtoto wa ammi yake ambaye ni Muslim bin Aqil, Muslim bin Aqil bin Abi Talib. Akamwambia, hebu nenda kachunguze, hebu kawaangalie hawa watu, hawa watu ni vipi? Ni kweli wanachokisema kwamba wako tayari kusimama na mimi? Kufika kule, kwa kweli alivyoona sivyo walivyokuwa wakisema, sivyo vile ambavyo walikuwa wale mabwana wakisema. Aliona iko tofauti, bali akamtumia ujumbe kwamba hawa mabwana panga zao ziko katika shingo yako wewe. Kwa hiyo wakapatikana baadhi ya watu katika maswahaba wakamnasihi Al-Hussein kama Abdullah bin Abbas wa Abdullah bin Umar na wengineo katika maswahaba, wakamwambia Hussein, bwana usiende kwa watu, usiende kwa hao watu waliodai kwamba watakuja watakutetea, watakusaidia, watahakikisha kwamba unapata uongozi. Usiende na wala usiwakubali, na wala usiwakubali, bali wakaona kwamba wewe kutoka kwako kwenda huko hakuna manufaa yoyote, wala mambo hayatakuwa kama unavyofikiria. Lakini Qadari kama qadari ishaandikwa kwamba huyu bwana aende kule ndio kwenye kifo chake. Lakini maswahaba walimnasihi na lazima wampe nasaha. Wanaweza wakampa nasaha kwa pande hizi mbili, wanampa nasaha kwamba kulingana wale watu jinsi walivyo, lakini nasaha kwamba anapokuwa kiongozi ashasimama, alafu ukenda kutoka kwenda kutengeneza uongozi mwingine ni kuleta matatizo katika umma. Kwa wakamnasihi, bwana usiende, na kwenda kwako hakutokuwa na maslaha ya umma. Na ndio maana Hasan alijiuzulu uongozi akamwachia Muawiya ili kunusuru umma, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake mazuri, akasema inna bini hadha sayyidun, huyu mwanangu, huyu mjukuu huyu Hasan ni mtukufu, wasayuslihu Allahu bihi, na Allah atatengeneza kupitia huyu, baina taifataini adhimatain, kati ya makundi mawili yaliokuwa mazito, minal muslimin, kundi la Muawiya na kundi lake yeye. Muawiya na kundi lake na uongozi wake, na Hasan na kundi lake na uongozi wake. Hii ni hatari, haikubaliki. Kwa hiyo Hasan akaona kunusuru umma na Waislamu, yeye akajivua kwenye uongozi, ubaki uongozi mmoja. Kwa hiyo wakamwambia, bwana wewe usiende, kwenda huko kwanza kiupande wao hawako vizuri, sivyo kama wanavyodai, lakini pia hilo jambo halitoleta maslaha yoyote na umma. Lakini kama ilivyo qadari, alishaandikwa kwamba huyu bwana aende mahala huko, yeye akaenda. Falamma kharaja al-Husayn wara anna al-umura qad taghayyarat, Hussein yeye alitoka na familia yake na watu wake na wasaidizi wake wakaenda huko Taif, lakini kufika kule akakuta mambo sio vile ambavyo alivyoahidiwa na alivyoambiwa, hajayakuta hivyo, kumechafuka. Akaona kabisa badala kwamba wawe ni wasaidizi, bali wamekuwa sio wasaidizi tena, badala ya kuwa ni wa kumtetea sio wa kumtetea tena. Hivyo basi akawataka wale waliomzuia njiani kwamba wamwache arudi. Basi jamani, niacheni nirudi, au niacheni niende nikaungane na nani? Na ibni ammi, mtoto wa ammi yangu ambaye ni Muawiya, ambaye Muawiya ana mtoto aitwa Yazid, ambaye kipindi hicho alikuwa ndio kiongozi, kwa sababu mwanzoni ilikuwa kuna Muawiya na Hasan. Hasan akajiuzulu, akabaki Muawiya na uongozi ukaenda. Alipokufa Muawiya ndio ukaenda uongozi mpaka ukafika kwa nani? Kwa Yazid. Lakini wale mabwana wakamkatalia, famanauhu hadha, wakamzuilia kila alipotafuta njia aondoke, wakamzuilia, wakamkatalia mpaka wakamteka. Walivyomteka wakaanza kupambana naye, na yeye hakukubali kufa kizembe, ikabidi yeye ajitetee. Akajitetea, lakini yeye ni wachache sana kuliko wale ambao waliowavamia. Basi pakatokea vita, wakapigana, lakini mwisho wa wote kadari yao kufa imefika, basi wakafa aliyekuwa ni mashahidi akiwa na Hussein ibn Abi Talib. Allah akamkirimu shahada. Wa alhaqahu bi ahli baitihi tayyibin tahirin, akaungana na watu wake waliokuwa wasafi, waliokuwa wazuri, waliotaharifu, waliotaharishwa. Na hapa pana pointi ya msingi ambayo tunatakiwa tuichukue katika kalima yetu ya leo, namna ambavyo wale watu waliodai kwamba wao watamtetea Hussein ndio waliomkhidhili, ndio waliomwacha akauawa, ndio yani kama vile walimuita kuja kwenye chambo fulani, kwenye aingie katika sehemu ambayo wanaita wale watu wa vita wana mbinu zao za kivita, wanaweza wakamchukua mtu wakamuingiza katika 18 zao ili waweze kumshambulia kwa wepesi. Kwa wao ndio walitumika hawa watu hawa Wa Taif wenye kudai kwamba wao ndio watetezi wa Hussein, ndio watakomsaidia, ndio watakomnusuru, ndio watakopambana wakishe kwamba wamemkabidhi uongozi. Hao ndio namba moja waliomgeuka, wakamwacha Hussein peke yake katika matatizo na majanga na mabalaa, hali ya kuwa walikuwa na uwezo wa kumtetea kama wangeliamua kumtetea, walikuwa na uwezo wa kumsaidia kama wangelikuwa wanataka kumsaidia, lakini hailikuwa hiyo haikuwa nia yao wala haikuwa madhumuni yao. Na ukienda katika maneno namna gani watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanavyolalamika kuwalalamikia hawa watu ambao walikuwa wanadai kwamba ndio watetezi wao, ndio shi'atuhum, ndio shi'atuhum, bali wamesifiwa sifa mbaya sana, wamesemwa kwa maneno mabaya sana kwamba wao wamemkhidhili, wamemuhadaa al-Husaini, wamemuita kwenye majanga na matatizo, wameahidi kwamba watamsaidia, watamnusuru, watamtetea, lakini ilikuwa ni hadaa tu, walimvuta tu aingie kwenye matatizo, wakamwacha na matatizo, ikawa ni sababu ya Hussein kuuawa. Alafu wale wale sasa ndio wakajidai sasa kana kwamba wao ndio watetezi tena, wakarudi tena kwamba wao ndio watetezi, limewauma, limewagusa, kumbe wao ndio ilikuwa ni sababu na chanzo na njia ya kuuawa huyo mtu. Tutakuja kuiangalia maneno ya Ahlulbait wenyewe, maneno ya Ahlulbait wenyewe wanawaongelea hawa watu namna ambavyo walivyowatendea na walivyowafanyia, kwamba wamewahidhiri, wamewaingiza katika matatizo, wamewaingiza katika mabalaa, alafu wakawaacha wao wakaangalia mambo yao. Alafu leo hii eti ndio wao wanaosimama kuonyesha kwamba wanasikitika, wanaumia, kadhulumiwa, kauawa madhuluman hivi na hivi, wakati wao ndio sababu na sosi na ndio chanzo cha kuuawa Hussein. Wao walikuwa ndio njia iliyopelekea Hussein kuuawa kwa dhulma, kwa kudhulumiwa. Wao walikuwa ndio sababu, hawa ambao kwamba wanajiita Mashia Ithna Asharia, wao walikuwa ndio sababu iliyopelekea sahaba huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuawa. Kwa hiyo katika kalima inayokuja tutakuja kuangalia maneno ya Husaini, maneno ya Ahlul Bait walioyatoa kuwazungumza hao wenye kudai kwamba ni Mashia, ndio watetezi na ndio wafuasi, ndio waliowahidhili, ndio walioacha katika majanga, ndio waliowaingiza katika matatizo, ndio waliosababishia nyumba ya Mtume isambaratike hao. Kwa hiyo haya mambo Muislamu watakiwa uyafahamu angalau kwa ufupi, ili upate mwanga uweze kukabiliana na hizi hali ambazo mashia wanazokuletea, kwa sababu wanatawanya fitina, wanaeleza uongo, wanatumia maneno mengi ya uongo ya chuki ili kuwafanya Waislamu waeke uadui kati yao na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waeke uadui kati yao na wale walioishi na maswahaba, wale walioishi na maswahaba radhiallahu anhum. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Muislamu watakiwa uvifahamu angalau kwa ufupi, ili uweze kuwa na ngao na kinga, kwa sababu katika kipindi hichi kilichoisha, maana sisi tutaendelea kuwazungumza. Kuna mmoja akatoa rai akasema kuna haja ya kuzungumza ushia ulianzia wapi, ulitokea wapi, itikadi zao na kila kitu chao, ili tuwafahamu zaidi. Msio mnasubiria mpaka kipindi kama hichi mnadondoa dondoa tu moja moja, wakati mwingine tutashindwa kuwaelewa. Kwa hiyo tukimaliza kuzungumza hichi kisa kichache cha Husaini na uzushi wao katika jambo hili, tutakuja kuanzia silsila mwanzoni kabisa kuanza kuwazungumza mashia walipotokea, imani zao, itikadi zao na kila jambo lililofungamana na wao ambalo ni kinyume na Uislamu. Allah atuwafikishe katika yale ambayo yanamridhisha na atuepushe na yale ambayo yanamchukiza. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.